Nabariki chakula hii. Hakuna. Ameanza tu.
He's not even praying.
Umetibiwa.
You've been treated.
Chapo, ambia mtu chapo.
Tell someone chapati.
Lakini wako hata hapa.
Even here they are there.
Neno haliwezi kuja bure.
God cannot come with.
Neno haliwezi kuja bure.
Can't come.
Imekuja na kusudi. Wanawake nye mnatibu mandoa, hakuna dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa ni upendo, heshima.
Respect and love.
Wacha kuharibu muda. Hiyo madawa yako leo tunafungua, tunaharibu katika jina la Yesu, tunaharibu katika jina la Yesu. Hiyo msingi mbaya toa kwa hiyo jamii.
Remove that bad foundation from that marriage.
Msingi,
That foundation.
msingi. Wanaume ambaye wanawake wenu wameokoka.
Those men who have their women who have received salvation.
Sija, unajua mwanamke kuokoka utajua tu kuwaka huyu ameokoka. Na tujidini na wachawi hapo wamenyamaza. Lakini niulize mtu, akili yako iko sawa?
If I may ask someone, are you really okay?
Na hiyo chapati inakuanga unaweka kama ni moto ama baridi.
You always place that chapati while hot or cold.
Unaweka baridi ili ipate joto. Sasa angalia joto hiyo, jasho yote.
Cold. So if and hotness.
Umeonaje huyu baba?
How do you see this husband?
Jamani, hata kama hutaki yeye, wachana tu na yeye.
Surely, even if you just leave him.
Wacha kutesa mtu.
Don't torment him to that extent.
Wanaume mmoja hata kujingi chache hapa,
One gentleman does not even come, he does not fellowship in this church, is not even saved.
hata hajaokoka, kumbe anatufuatanga kwa mtandao.
He always follows us through online.
Mahubiri ya wiki jana alirekodi yote.
The preachings of the other week, he recorded.
Kila alifanya ni kwenda kukaa karibu na mke wake na kuweka aongei
Whatever he did, just went and sit beside her wife and he put it on. He was not speaking. Just the preaching.
majukumu.
The response.
Anauliza mama, sikia yako hii, nani alihubiri?
Just asking his wife, see, just who preached it about responsibilities.
Walikuwa kanisani?
Were you in the church?
Ati majukumu.
Yes. The responsibilities.
Sema majukumu, majukumu.
Say responsibility. Responsibility.
Hebu acha kutesa watu, wacha kutesa watu.
Stop tormenting. Stop tormenting people.
Unafanya mambo ya chukizo.
You are doing bad things.
Pika chakula mzuri.
Prepare good food.
Alafu napenda neno hili,
I love this word.
pika chakula kwa mtindo ya leo,
Prepare your meal today.
sijui ya zamani, ya leo.
Prepare your meal.
Pika chakula, weka kwa dish, beba chakula, mpakua hapo.
Prepare it and place in a dish. Carry it and place it in a table, then you serve it from there.
Mumenisikia nasema nini?
Have you heard what I'm saying?
Pika chakula, uweke wapi?
Prepare your dish, place it in a hot pot, then take it to your table.
Alafu beba kwa meza, hata hizo chapati jaza kwa dishi hapo.
Take it to your table. Even those, place them in that hot pot.
Ndugu, ukichagua chagua za chini,
When you select,
hapana toa kila juu, tafutia katikati. Batisha tu kwa imani, Kwa imani. Hiyo ni mzuri,
That is good.
inakubalika, lakini vitu inakuletea chapati mbili,
It is accepted. But maybe they are just bringing you two chapos. The numbered chapos.
namba ngapi? Mbili,
Just two.
analetea kwa jikoni huko.
They just bring from the kitchen.
Ah, leo mnaniangalia na macho ingine.
Today you are staring at me with some eyes.
Sasa sitishike na hiyo macho, lakini kile ninasema hivi,
But I'm saying this.
kama ni wokovu, okoka,
If it is salvation, receive salvation.
leta huduma yote kwa meza,
Bring everything in the table.
chakula yote weka kwa meza,
Food, all food bring on the table, so that it may be served on the table.
ipakuliwe wapi? Wangapi wanaamini hilo?
How many are believing in that?
Wangapi wanaamini? Chakula upike,
Your food just prepare and carry it on the table.
ubebe wapi? Sijui vile umezoea, lakini nakuambia maneno najua.
I don't know how you are used, but I'm telling you words that I know.
Wacha niwaambie watu wa Mungu, amani haipatikani kwa kutibu ndoa.
Let me tell you, brethren, peace is not gotten where marriage
Ndoa igonje kingi,
is not,
hiyo ni msingi mbaya, foundation mbaya, foundation ya uchawi, foundation ya madawa.
that is a bad foundation of charms.
Kama unajua ni mzuri, mbona wewe pia mwenyewe ukuli?
You know it is good, why are you not eating by yourself?
Umekaa chonjo sana, watoto wametumwa wapi wapi wapi, alafu na sweet corn na kulanga mnapita pitanga hapo sana.
You are it alone.
Mbona wewe pia ukuli? Kama unajua ni sawa, kula kile chenye nakwambia, ogopa kula, hiyo unaua mtu.
Why can't you also eat if you know that food is okay? Whatever I'm telling you,
Bwana Yesu asifiwe.
praise God.
Katika jaribu hilo
Through that test,
Yesu alilia na akaomba mpaka jasho
Jesus Christ cried, and he prayed until the
ikageuka damu. Mniangalia, unataka kucheka, unacheka. Na kuruhusu.
I allow you to I allow
Nasema na kuruhusu. Hapana, cheka.
just laugh.
Kuna kaibu fulani kana kuacha.
There's some shame leaving you.
Unafikiri Mungu anaweza ongea kitu ambayo sio ya kweli?
Do you think God can reveal something which is not the truth?
Sasa kama ni wewe, sitakuamsha hapo.
If it is you, I
Cheka tu, naambie Mungu ni mimi.
just laugh and tell God it is you.
Sitakusumbua hapo.
I will not remove you from that place.
Unajua unaweza sikia mtu anaongea na unacheka tu na unalia.
You can listen to someone, maybe just
Eh? Unacheka polepole lakini unaanza kulia.
laughing and crying.
Lia tu.
Just
Tunataka wewe ndio upone.
we want you to get healed.
Walifanya wakati wa ujinga. Wakati wa ujinga.
You did when you are stupid.
Saa hii Mungu anaamuru kila mtu atubu.
Currently, everyone is being commanded.
Sema wakati wa ujinga.
At the time of your stupidity, today God is
Leo Mungu anaamuru kila mtu atubu. Apike chakula abebe kwa meza.
prepare the food and take it on the table.
Naomba mrudie hapo. Upike chakula
Prepare your food
uweke wapi?
and place it in a hot pot.
Alafu pange masahani wapi?
Then place the plates on the table, the cups on the table, water place on the table.
Upange vikombe wapi? Maji ulete wapi?
Mukule na amani.
Then you eat.
Saa hii kuamini watu ni ngumu, ni ngumu,
Very difficult to believe in people currently.
ai, ni ngumu
Very difficult.
kuamini watu, ni ngumu.
To believe people currently, it is very difficult.
Wakisikia mambo yakisemwa kidogo kidogo, mahali wanasema moshi iko, moto iko singi hapo. Ndugu mmoja tu alikuwa mshirika, niliwahubiria hapa.
One brother, he was with us here, but he left.
Sasa wakatoka. Sasa ndugu akaambia mke wake, kawaida mama apeleke maji wapi?
Now this brother informed his wife that always the lady takes water in the bathroom.
Kwa bafu. Basi mama akazoea baba anachelewana.
Then the wife always, she's used that the father always becomes late.
Mama akatangulia na maji kwa bafu. Sasa ilikuwa jioni jioni, usiku umeingia, akawacha mlango ya bafu wazi.
It was in the evening. It was the evening hour. She left the door for the bathroom open.
Baba pia akafuata na taulo yake,
Then the husband also followed with his towel.
anasikia maji naongezwa kwa besheni.
He had water being added in that basin.
Churr. Akauliza, kwani bafu hii leo
He asked,
iko fereji hapa?
do we have a tap in this bathroom today?
Akaenda kumulika tochi pia, mama mguu mmoja anaongeza maji,
The lady was busy adding water.
hiyo ni red hand, anaongeza maji.
The lady was caught red-handed adding water.
Na unajua maji kikuja hakuna vile utakata mpaka ishe. Yaani fereji hii. Baba kauliza maji yanaenda kuogea,
The wife asked, "This is the water that I'm going to bath with."
walipeleka kwao
She was returned back to their home.
na akafuata huko.
He followed.
Wazee wakauliza, hii tabia ulijifunza wapi?
Then some elders asked
Tena ana aibu, anasema nimefanya mara nyingi.
He said that he has done.
Ochungo naweza kuwa naongea makojoo.
You are bathing in urine.
Kombe yaka tamaji hiyo, takasa kwa damu ya Yesu.
Pray even the bathing water and sanctify it.
Hiyo ndio iliisha,
That marriage ended.
iliisha na ikaisha.
It ended that way.
Hata tukujali kusoma mabiblia hapo, tuliachana. Unaachana soma Biblia kwa mchawi.
Just left it that way.
Wachawi waruhusiwi kuishi.
Sorcerers are not allowed to live.
Hiyo ndio iliisha.
That marriage ended.
Hata sasa unaoga kwako, wengine maji unaweka kwa mdomo, unatengeneza meno kwa. Jamani, jamani, kama kuna mtu kama huyo hapa leo, nilia upone, toka kwa hiyo maisha.
If there is someone like that, today just move out from that life.
Umepotea.
You are lost.
Hata kama ulidanganywa, kubali, kubali. Na unataka kuniambia bwana yako akijua?
What if your spouse comes to know that behavior?
Watu wananiangalia na shangaa, hizi ni mabomu? Sio mabomu, ni maneno ya Mungu. Ikusaidie utoke kwa tabia mbaya.
Let it help you to shun away from such behavior.
Angalia mwanamke huyu anakojoa kwa maji.
Just look at this woman. She urinates in the bathing water.
Msichana mmoja akakuja Power House,
One lady came there at the powerhouse.
wenye walikuwepo mnakumbuka ushuhuda yake.
Those who were there remember the testimony.
Alisema aliona mama mdogo
She said she saw her stepmother.
alimpata red hand,
She got the stepmother red-handed.
anaongeza maji kwa chai.
She was adding water in the milk.
Yaani Kiswahili rahisi ya wazi, anakojoa kwa kikombe ya maji, aongeze strungi na anapelekea baba ule anakunywa.
Water in the tea. Urinates in a cup.
Baba amekuwa tu mjinga,
And he takes to the husband.
lakini nakuomba ukisikia roho inachafuka unaenda kutapika.
But I beseech you, if you feel like vomiting, you can just vomit.
Ukisikia unasikia kifua kinakorogana na kuruhusu endo tapike.
If you feel like vomiting, if you feel like vomiting, I allow you to go and vomit.
Hey, sema amen.
Say amen.
Ai. Ai. Oh. Hebu fungua kitabu ya Kutoka 14
Open the book of Exodus.
14 kuanzia 12 mpaka 18.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 14 kuanzia mstari wa 12 hadi 18. Maandiko anasema, neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Amen. Bwana sifiwe. Uangalie neno hili.
Look on this word.
Tazama, nitamfanya mioyo wa Misri kuwa migumu, na wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao.
I will harden their hearts.
Kuna mambo yanafanyika, Mungu anataka kujipatia utukufu.
There's some things happening that God wants to be glorified.
Utakaposhinda jaribu lilo nalo, Mungu anapata utukufu.
As you come out from that test, God is glorified.
Israeli walifika mwisho.
The Israelites reach an end.
Mungu anangoja fikishe maadui wako mahali ambapo anaweza kuangamiza wote
God is just waiting. God is waiting so that your enemies may reach a point where that all of them.
kwa siku moja. Akamwambia Musa,
And he informed Moses
amko usilie, chukua fimbo yako.
that take up your rod.
Unaona Wamisri unayewaona hawa, hautawaona tena.
You see the Egyptians, you will not see them again.
Mimi nitawafanya mioyo yao kuwa ngumu, wakufuatie, na baadaye nitajipatia utukufu.
I will harden I will harden their hearts so that they may follow you. And later, I will be honored.
Sikia nikuambie, mtu wa Mungu, sio kila jaribu litakuua.
Listen, I tell you, it is not every test that will kill you.
Jaribu linakupa moyo wa kushinda, na ukisha shinda hiyo jaribu,
The test gives, and if you overcome that testimony, test, just be used.
tumika. Wengine wako hapo wameona maono makubwa, ati nimeona maono, nimeona Mungu ananitumia.
Others are here.
Asante, Mungu atakutumia.
You will be used.
Unafikiri utaamka asubuhi ati Mungu nitumie?
You think maybe you just wake up and say, I'll be used.
Ijo. Hey, utaamka tu asubuhi ati Bwana nitumie, umeona enda.
You not just wake Have that
Enda uamshamushe wafu tuone.
God, I serve you. No.
Hmm? Tena unaambia watu, nimeona maono makubwa.
Then you tell people,
Umeona maono makubwa.
I've seen great visions.
Maono makubwa iko na taabu pia kubwa.
The great visions are also have big tribulations for you to qualify to be called a servant.
Kitambo qualify ufike uitwe mtumishi, kitambo qualify ufanyie watu deliverance hapa, unafikiria ni rahisi?
To qualify. You think it's easy?
Inagharimu. Mimi kuna watu wamenitukana, watu wameniongea mpaka nilizoea.
Many people have talked ill of me until I'm used.
Sasa usikuje kuniambia vitu vingine,
Don't come and tell me
sina haja nayo, sijakutuma.
I've not sent you to come and tell me.
Hata ukipata wenye unapanga kuniua, wachana nao, wewe ndio niombee,
If those ones who are planning to kill me, just go and pray for me.
nendo niombee.
Just go and pray for me.
Nilikwambia tutaishi miaka yote, siku moja sitakuweko, lakini sijakutuma wewe, ndio niombee.
Did I inform you that I will stay here alive? One day I won't be there. But I'm not sent you. Just go and
Na kama uko mjasiri, kabiliana nao. Ati nilipata watu wanakuongea, nilipata watu.
that you got people backbiting you.
Sasa wewe ulikuwa wako, ulikuwa mawe.
Where were you? What was your role there?
Ni wewe tu umechangia vitu hivi, alafu nakuja kuvigeuza geuza.
You also contributed. Then you come here changing the words here.
Hata haki ya Mungu nilikasirika nani? Wewe ndio unaumiza moyo wangu, unaungana na maadui, eh?
You are the one tormenting my heart.
Unaongea mpaka nakupatia chai unakunywa, alafu unakuja haki ya Mungu nilikasirika.
You talk ill of me, they even give you
Ulikasirikia nani? Toka,
that I was angry. How were you angered?
toka mbele yangu, wachana mimi, nimetoka na Mungu mbali.
Walk away.
Kama kuniua wajaanza jana
If it was about killing me, they did not start yesterday.
na miaka 41 kwa huduma, nifikie mchezo.
40 years in the service, that is not a joke.
Natuka hapo naomba, nataka kufanana bishop, nataka kufanana kuja nikuwekee mkono
That you are there praying that I want to resemble Bishop How.
upite mahali nimepita. Wangapi wako ready?
Those ones who are ready, just come if you are ready.
Wanataka kufanana mimi?
You want to resemble the man of God.
Mungu hata umeomba Mungu, nataka tu kufanana na bishop vile tu wako vile vile naongea ongea pole pole hivyo.
You've even prayed that I want to resemble Bishop. The way he always talks slowly.
Wewe wewe, nimedungwa sindano. Unakanga wapi? Kanga kumbe nimedungwa sindano. Wangapi wakiona sindano wanafurahi?
How many, if they see the needle, are happy.
Eh? Sindano tu watoe hiyo syringe, wavurute hivi, wafunge sindano hivyo,
Just that needle, they remove from the syringe, they pull it, stretch it with tape,
watafunga macho.
close your eyes.
Hiyo sindano inaingianga, lakini
That needle, as it enters you, you already closed your eyes.
ambia Mungu, nifanye jinsi unavyopenda, nitumie jinsi unavyopenda. Mungu anaweza kukutumia wewe kuliko hata mimi.
God can use you than even a man of God.
Mungu ana vile anataka kukutumia.
There's a way God wants to use you.
Kwa hivyo kuna watu wacha waamuke,
There are people, they wake up.
aishivyo Mungu naye mtumikia, wacha waamuke, na wakiamuka wataanguka tena wote.
If they will fall down,
Sema wote, sema wote, wataanguka wote. Mungu atajipatia utukufu. Hiyo siku akikuja, uambie Bwana, nataka kwenda kwa madhabahu yako,
just tell God, I want to go to your altar.
Nataka kwenda nikifurahi, nikitoa ushuhuda, nikisema nimekuona, alafu natoa ushuhuda yako.
Then you Five.
Wengine wanashangaa, baadaye wanakuita kana kwambia, dada, tulisimama na wewe kwa tabu yako hiyo, tulikuwa na wewe.
Others are surprised. Later they call back, they say, "Sister, we stood with you in all your problems. We were with you."
Usiwe na shida nao, wacha waongee, wapanguze viato yako, wapanguze machozi yako, kwa sababu umeshinda.
Don't have let them.
Mtu ambaye anashinda vita ndiye anapanguzwa machozi,
Anyone who overcomes temptations will wiped his tears.
sio kila mtu.
Not everyone.
Mtu mwenye ameshinda vita ndiye anapanguzwa.
Everyone who has overcome temptation is the one who's been wiped tears.
Na kama Mungu ameruhusu,
And if God has allowed,
usikate tamaa, enda tembea, tembea kwa hiyo machozi, useme Baba, siku moja nitatoka, nitatoka nikiwa salama, nitatoka nikiwa na nguvu, nitatoka nikiwa na upako, nitatoka nikiwa na upako, nitatoka, nitatoka.
don't tire, just continue, continue. And say unto your God that one day I will overcome. I will
Utatoka kwa hiyo jaribu. Haijakuwa rahisi kwa Musa.
easy from Moses.
Israeli walianza kulia, wakasema, Musa, tulikuambia,
The Israelites started crying, and they said that Moses, we had informed you.
tulikuambia vizuri, usitutoe Misri, hata huko kuna makaburi,
We had informed you that you should not leave Even there, there are graves.
hata kama tunateseka, usitutoe.
Even if you are in many troubles, don't.
Walikumbusha Musa, wakamwambia Musa, tulikuambia.
They reminded and they informed Moses that we had informed you.
Sasa angalia, bahari ndio hii, tutapita wapi?
Now see. Now see, the sea is here. Where shall we pass?
Tutapitia wapi?
Where will we pass?
Hata kama wewe, bahari ndio hii, haungekuwa na swali ya kuuliza, ungeuliza useme tunaanzia wapi?
Even if it's the sea is here. Will you question to ask, where shall we start?
Musa, tunaanzia wapi?
Moses, where are we starting from?
Maadui ndio hao.
The enemies are here.
Mungu amewafanya mioyo yao wamekuwa wagumu, wanafuata Israeli.
God has hardened their hearts, and they are following the Israel.
Mungu akamwambia Musa, geuka, waambie watu hawa, hao watu mnaowaona wote hamtawaona tena, munaona mara ya mwisho.
And God told Moses that look, tell those people, those that are following you, see them. You are seeing them.
Kuna uwezekano unalia mara ya mwisho, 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 unalia.
There is a possibility you are crying.
Kuna uwezekano unalia mara ya mwisho, hautalia siku yote.
There is a possibility you are crying for the last time. You won't cry again.
Israeli, Musa akamwambia, maadui mnayewaona leo hamtawaona tena, hamtawaona tena.
The Israelites, Moses informed that the enemies that you are seeing here, you see them no more. You won't see them anymore.
Naenda kujipatia utukufu.
Are going to be honored.
Wa Misri watajua mimi ndiye Bwana Mungu.
The Egyptians, they will know that I am the God.
Wamisri watajua
The Egyptians will know.
Mungu anaenda kujipatia utukufu kwa maadui wake.
God is going to be honored. Going to be honored in front of his enemies.
Oh, haleluya! Vumilia tu, najua uko kwa jangwa, umeuliza maswali mengi, lakini jibu, wacha mapenzi ya Mungu yatendeke kwa maisha yako, mapenzi ya Mungu yatendeke kwa boma yako, mapenzi ya Mungu yatendeke kwa hiyo ndoa, mapenzi ya Mungu yatendeke kwa watoto wako, mapenzi ya Mungu yatendeke kwa watoto wako, mapenzi ya Mungu yatendeke mahali ulipo.
Just persevere. I know you are in a test in the wilderness. You've been asked many questions. But the answer, let the will of God be done. Let the will of God be done unto your life. Let the will of God, the will of God be done unto your family. The will of God be done in your marriage. The will of God be done in your the will of God done unto your children. The will of God done wherever you are.
Wale wanayetufuatia kwa mtandao,
Those ones following us from online,
mahali wanayetufuatia kwa dunia hii, Wachilia mapenzi ya Mungu yatendeke.
wherever you are Following us in this world, just allow the will of God be done.
Saa ingine umefuata mapenzi yako, umefuata mapenzi yako, mapenzi yako hautafika mwisho, utakwama.
Times maybe you followed your own will. Just follow your own will. You won't reach to the end.
Lakini mapenzi ya Mungu wacha yatendeke, wacha yatendeke, wacha yatendeke.
But the will of God, let it then be done. Let the will of God be done. Let the will of God be done.
Mapenzi ya Mungu, utapita, utashinda, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe, hatakuacha katika mapito unayopitia, hatakuacha mapito unayopitia, hatakuacha.
The will of God, He will overcome. Because God will be with you. He will not leave you. In all the testimonies, test you are going through, He won't leave you. All the turbulence you are going through, He won't leave you.
Yeye yuko pamoja na wewe, yeye yuko pamoja na wewe.
He is with you always. He is with you.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, maandiko inasema Bwana atafungua milango, atafungua njia, oh haleluya, ya wewe kustahimili.
In the book of First Corinthians, God will open. God will open the doors and the way.
Hiyo ndio ombi langu kwako.
That is my prayer for you.
Bwana afungue njia, afungue mlango.
God to open the way, to open a door.
Kama umepata utasoma, maana jaribu.
Maandiko inasema hivi, Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu,
Oh, Mungu ni mwaminifu,
ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo,
ni kweli. Amina.
lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Rudia hiyo mstari, alafu tutasema amen mpaka iishe.
Jaribu halikuwapata ninyi
Sema amen.
isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Hiyo ni kweli na amina.
That is true and amen.
Mungu hatawawacha.
God will not leave you.
Sema amen.
Say amen.
Mungu hatawawacha mjaribiwe mpaka mshindwe.
God will not leave you to be tempted for you to be overtaken.
Badala yake atafungua mlango, atafungua njia ya majaribu kutokea, ya hiyo mateso kutokea.
Instead, He will open a door. He will open a way.
Wacha yatoke mbele yako, wacha yatoke mbele yako, wacha yatoke mbele yako, wacha yatoke mbele yako. Simama kwa miguu yako.
Be up on your legs.
Oh, hallelujah. Oh, Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Oh, shukuru, shukuru Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu uwezaye yote, hakuna wewe ni Mungu waweza, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Mkono yako, inua mkono yako, shukuru Roho Mtakatifu. Thank you Jesus. Kuna mtu anajuta kwa moyo wake, lakini leo kuna uwezekano moyo wako kupona, moyo wako kupona. Haleluya. Unapitia hali ngumu, maandiko yanasema Bwana atafungua mlango. Usiogope kumwambia Bwana jambo kwa ajili ya maisha yako. Mungu anakujua, anakujua vyema hata kabla hujazaliwa, hata kabla hujazaliwa anakujua. Mapito ambayo unapita, umesikia mambo mengi mpaka moyo wako umechoka, mpaka umewaza hata kufika kukufa, kujiua, umeona huna faida kwa dunia. Mungu anakujua, ana sababu ya kukuita. Rudia maombi hii, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, unanijua kilio yangu, unanijua kilio yangu, unanijua. Nimelia, nipanguze machozi, nipanguze machozi. Nimekubali mapenzi yako, mapenzi yako yatendeke, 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 yatendeke. Endelea, endelea, endelea. Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Sema Mungu wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana Kwa dakika 20 tuongoze kwa maombi. Mesha.
Mtakatifu Mungu Baba, tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako Jehova. Mchana wa leo Baba, tunasema ni asante, maana umenena na mioyo yetu Jehova. Umenena Baba na maisha yetu Jehova. Umesema wakati wa majaribu Baba uko pamoja nasi Jehova. Anga.
Itimie ndani ya maisha yangu, mapenzi yako Baba wacha itimie kwa watoto wangu Baba, mapenzi yako mchana wa leo, mapenzi yako Baba mchana wa leo wacha yatimie kwa kazi ya mikono yangu Baba, ninakutumainia Baba, nakutumainia katika kila hali, wewe ndio tumaini langu katika kila njia, wewe ni tumaini langu katika kila mapito, wewe ndiwe tumaini langu, msaada wangu wa karibu wakati wa mateso, wakati wa shida, wakati wa kilio, wakati wa mapito, wewe ndiwe mwamba wangu, mwamba wangu wa wokovu, mwamba wangu wa wokovu, nguvu za maisha yangu, nguvu za maisha yangu Baba, ninakuitia kwa uweza wako Baba, naliitia jina lako Baba, kwa uweza wako Baba, naitisha uweza wako Baba, Baba Mungu wa Apostle James Oketwe Baba, tunaitisha uweza wako, tunaitisha uweza wako Baba, shuka shuka Baba, tawala Baba ndani ya hiyo ndoa Baba, tawala katika maisha ya huyo mwanamke, tawala Baba, onekana Jehova, mapenzi yako inaposhuka na kutenda kazi ndani ya maisha yetu. Uinuliwe Baba na hata ubarikiwe kwa ajili ya upendo wako mkuu kwa ajili ya maisha yetu. Amen.
Simama kwa miguu yako. Asante. Tunakushukuru Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunakushukuru. Inua mkono yako mbele za Bwana. Asante Bwana. Shukuru Bwana. Thank you, Jesus. Inua mkono yako mbele za Bwana. Baba, kuna mtu unahurumiwa leo. Mungu anafungua milango ya majaribu itokee. Inaweza kawa ni magonjwa, inaweza kuwa mambo ya siri ya moyo wako, najua mwenyewe. Nyamaza, ninakuombea. Tulia, tulia, ninaomba katika jina la Yesu. Asante Bwana. Remember me, remember me, Father, remember me, the Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray. Remember, remember, oh, remember, Elekeza mahali niko, naamini umenisikia. Uko hapa unapitia kipindi kigumu, lakini ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Bwana atakusaidia. Bwana atakupanguza machozi. Bwana atakupanguza machozi. Nyosha mkono yako, elekeza mahali niko. Taombea watu wawili watatu wachache ambaye Roho Mtakatifu utawaleta, wale ambayo umepita kwa mambo magumu, umefika mahali pako na umekata tamaa, mahali uko, Mungu anakujua. Mungu anakujua, anakufahamu. Nataka tukuomba na wewe, nataka tukuomba na wewe, nataka kuomba na wewe mahali penye uko. Nasema nyosha mkono yako, elekeza mahali niko, mahali uko, unaguzwa huko huko, unaguzwa huko huko, mahali uko unaguzwa huko huko. Baba, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu kwa ajili ya maisha ya mtu huyu ambaye Mungu amelia na imefika mahali unapanguza machozi yake katika jina la Yesu Kristo. Naamuru neema hiyo itakushukia. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Baba, ninakushukuru, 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 nakushukuru, kushukuru kwa moto wa Roho Mtakatifu, kushukuru kwa nguvu za Mungu, nakushukuru, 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 nakushukuru kwa nguvu za Mungu, nakushukuru kwa nguvu za Mungu, nakushukuru kwa nguvu za Mungu, nguvu za kuokoa, nguvu za kuponya. Pokea, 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 pokea. Unafunguliwa. Kamata huko nyuma. Oh, rakapapapish. Jesus, Jesus. Songesha hizi. Toa, rudisha huko. Katika jina la Yesu. Wapi wengine? Wapi wengine? Wapi wengine? Fire, fire. Wapi wengine? Mahali uko na gusu. Wapi wengine? Wapi? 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 Mwana wa Mungu alisulubiwa mlimani Kalvari, Mwana wa Mungu alisulubiwa mlimani Kalvari, Mwana wa Mungu alisulubiwa mlimani Mlimani Kalvari, Mwana wa Mungu alisulubiwa. Nyosha mkono. Baba, kama kuna mwingine mahali Ambaye siku hii ni siku nyosha mkono yako elekeza Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Msako inaendelea, msako inaendelea, msako inaendelea. Kama kuna mwingine mahali anahitajika hapa, kuna mwingine mahali anahitajika hapa, na amuru mahali huko, revival imeshuka, revival imeshuka. Hautaishi hiyo maisha siku yote, hautalia siku yote. Simamisha. Nasema hautalia siku yote. Mungu anapangusa machozi yako. Naomba uinue mikono yako kule nyuma, elekeza huku. Tunaenda kuachilia anointing, upako itafika mpaka huko nyuma katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anahitajika hapa, upako inaenda kushuka huko. Songesha hapo. Nyosha mkono yako, elekeza mahali niko hapa. Haya, mimi ndio naomba. Songesha hawa. Yesu kuachilie. Toa. Shughulikie huko. Shukuru Roho Mtakatifu. Nyosha mkono yako, hata kuelekeza mkono mbele mahali niko. Baba, katika jina la Yesu, nabadilisha hewa hii yote iwe moto ya Roho Mtakatifu, kuanzia kwa malango ikitembea ikitembea, hewa yote naibadilisha iwe moto katika jina la Yesu. Hewa yote. Simamisha, simamisha. Tulia, tulia. Nitasabua moja, mbili, tatu na upokee. Mungu akupanguze machozi kule nyuma. Moja, mbili, tatu. Pokea, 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 pokea kule nyuma, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Receive in Jesus name. Pokea kwa jina la Yesu. Shika na huyo, pokea. Jesus. Pokea in Jesus name. Receive. Jesus. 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 Weka mikono.
Yo Roho Mtakatifu, utawale maisha. Haleluya. Yo Roho Mtakatifu, utawale maisha yangu. Haleluya.